Wakala wa Ufundi na Umeme TEMESA leo hii imeibuka na kutoa ufafanuzi juu ya kukwama na kushindwa kutoa huduma kwa vivuko vyote katika eneo la Kigongo Busisi, ikidaiwa changamoto hiyo imesababishwa na hali ya asili ya uwepo wa magugu maji ambayo yameletwa na upepo. Ufafanuzi huo umetolewa na meneja wa vivuko kanda ya Ziwa Magharibi, Mhandisi Vitalis Bilauli, akiweka wazi vivuko vinashindwa kutoa huduma ipasavyo vikikabiliwa na hali ya magugu maji ambayo yamekuwa yakiingia kwenye mashine za vivuko na kuzima.
Kwa majina naitwa Engineer Vitalis Bilauli, ni kaimu manager vivuko kanda ya Ziwa la Magharibi. Kwa kifupi ni kwamba changamoto kubwa inayotuathiri hapa kwenye utendaji kazi ni magugu. Na kama tunavyofahamu msimu huu ni msimu wa upepo. Kwa mara nyingi magugu yanavutwa na upepo yanaletwa kwenye njia za kivuko. Sasa yakishakaa kwenye njia za kivuko, changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo ni kwamba magugu haya ni mepesi, kwa hiyo yanavutwa kwenye njia za upozeshaji wa injini. Kwa lugha ya kitaalamu tunaita heat exchanger au cooling box. Sasa yakishavutwa humo ndani, maana yake kinachofanyika ni kwamba injini haziwezi tena zikapozwa kwa sababu hewa haizunguki vizuri na maji hayazunguki vizuri. Sasa inapotokea hivyo, maana injini zinachemsha na zinazima. Sasa zikisha zima, tayari moja kwa moja huduma inakuwa imekwama. Na kwa uzoefu ndio hata juzi ilivyotokea, ni jambo ambalo limetokea kwa vivuko vyote vitatu. Tunafahamu hapa. Huduma yetu sisi tuna vivuko vitatu hapa. Vivuko vyote baada ya magugu maji kuingia yakaziba njia za upozaji wa injini, injini zikazima, huduma ikawa imekwama. Lakini kwa sababu tunajua hii ni huduma ya wananchi, tulifanya jitihada za hali na mali kuhakikisha kwamba wanavuka vizuri. Kwanza tulifanya makubaliano na namna nyingine ya kuwavusha kwa daraja la dharura darajani. Kwa hiyo wakapita ili kuhakikisha kwamba hawapotezi muda na hawahangaiki. Na usalama uliimarishwa vizuri kabisa katika daraja letu la Busisi ambalo ni la dharura lilotumika kwa ajili ya kuwavusha. Kila mita 100 walikaa askari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanavuka vizuri wakiwa salama mpaka ng'ambo ya pili, kutoka Kigongo mpaka kwenda Busisi. Na jitihada zote hizo za kuimarisha usalama, kwa maana kwamba ya askari kila kwenye mita 100 anakuwepo, kwa kushirikiana na sisi wenyewe TEMESA na wasimamizi wengine wa daraja, tulifanikisha kuwavusha tu vizuri pasipokuwa na shida yoyote, na wote wakawa wamevuka. Wakati huo huo tukajitahidi kwa kila namna, kama tunavyofahamu kwamba huduma yetu lazima iendelee. Mafundi wetu wamefanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba huduma inarejea. Na mpaka hivi tunavyoongea mpaka sasa huduma inaendelea kama kawaida, kwa sababu tayari tumefanya usafi wa injini hizo na huduma imerejea na watu wote wanaendelea, na yadi yetu haina magari kabisa, tayari yote yamevuka ng'ambo ya pili. Na tunaendelea kucheki mara kwa mara kuhakikisha kwamba hiyo inakuwa sasa haifikii kuwa kero kama hivi ilivyo. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Said Mtanda kwa ushirikiano mkubwa tunaopata hapa kivukoni mahali inapotokea shida hii, pamoja na wakuu wetu wa wilaya, mkuu wa wilaya Misungwi pamoja na mkuu wa wilaya Sengerema, kwamba muda wote Mheshimiwa mkuu wa mkoa inapotokea shida hii tukishamjulisha muda wote bega kwa bega na sisi kuhakikisha kwamba huduma inarejea na muda wote kufuatilia kinachoendelea, na hata mara mwisho ilivyotokea adha kubwa, kwa ushirikiano mkubwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, basi utaratibu ulifanyika, watu wakawa wamevuka darajani vizuri na hatimaye hakukuwa na shida tena kwa wananchi mpaka pale tuliporejesha huduma zetu na huduma zikaenda kama kawaida.
Abiria na madereva wamesalia kuishi hali ya wasiwasi wakihofia usalama wao juu ya vivuko hivi ambavyo mara kadhaa hushindwa kutoa huduma kutokana na magugu maji.
Kwa jina naitwa Mafudhi Kashakara, mi ni dereva. Kwa kweli tunapata tabu sana kwa sehemu ya hapa kivukoni, hususan yani magugu maji yamekuwa hatari sana hapa. Feri zenyewe ni nzima, Ila tatizo ni magugu maji. Yakishaingia kwenye propela mpaka injini zinachemka. Mimi mwenyewe mpaka juzi hapa niliingia mwenyewe injini room humo, tukaanza kusaidiana na mafundi wengine humo, tukaanza kutoa yale magugu maji. Yaani kwa ukweli kabisa injini zenyewe ni safi, ni nzima, lakini magugu maji ya hapa ni shida. Sawa. Mwisho yanaweza kapotea muda kidogo ukaona yanarudi. Kwa hiyo sisi madereva tunapata tabu sana. Kama juzi hapa tumekaa kuanzia saa 3 tunakuja kuvuka saa 11. Kwa hiyo tunakuwa tunateseka, abiria wao wenyewe wanateseka, Watu wanaharibu kazi zao, wanachelewa maofisini, kila sehemu. Yaani ni shida hapa. Mimi nashindwa hata niseme lipi kwa sababu magugu maji siwezi kujua yanatoka wapi. Sawa. Kwa sababu imeshakuwa ni shida. Kwa sababu ukiangalia hapa maeneo ya Kamanga kule magugu maji huwa hayapo. Kwa nini yanakuja huku upande wa Busisi? Ndio tunajiuliza hilo. Shida ni nini? Hatuelewi. Haya, mwisho tutakuja kupata ajali humu ziwani kwa sababu juzi kati hapa feri ilishindwa hata kuzunguka humu kwenye maji. Ikakaa kama masaa 3 humu. Tunazunguka tu ziwani hapa. Hatuelewi kinachoendelea. Hatuwezi kusema kwamba feri ni mbovu. Chanzo kabisa cha hapa ni magugu maji. Kwa sababu akishaingia huku chini kwenye propela, injini inapata joto inachemsha. Haya, ikishachemsha itaendaje? Kwa hiyo inatakiwa ipaki gari na hiyo feri.
Kwa majina naitwa Vedastus Rutabana na mimi pia ni mkazi wa hapa hapa Kigongo, lakini kwa hafla kubwa ya magugu maji haya inakuwa ni changamoto sana juu ya feri. Kwa mfano ile juzi ilitokea magugu maji yaliingia hadi mle ndani kwenye propela. Kwa hiyo tulisaidizana nao kutoa yale magugu maji, ndo kama haya mnayoona tumeyarundika hapa. Kwa hiyo shida ya magugu maji ni kubwa sana. Kwamba nini kifanyike ili haya magugu maji yatoke? Haya magugu maji kutoka hapa mpaka upepo. Mwana upepo ukipuliza kwamba mwelekeo uende hivi ndo anaenda, lakini upepo ukipuliza kwamba irudishe huku ndo anakuja anarundikana hapa, inakuwa adha kubwa juu ya magugu maji haya, na feri ndo zinachemsha sasa.
Hali ya kutanda kwa magugu maji katika ukanda huu imekuwa ni kikwazo kwa wavuvi wa samaki waliopo mwalo wa Kigongo.
Mimi naitwa Mapinduzi Shibirwa. Mimi sawasawa kwa ajili ya magugu maji haya, kwa kweli katika wavuvi kwa kweli yametuelemea. Ni kweli ni muda mrefu, yani yakipita hapa kwa kweli hata kupita sisi wavuvi tumeshindwa, hata kupitisha hata hizi mitumbi tunashindwa. Sasa tunaomba sasa kama serikali itusaidie haya magugu maji, ukusudi wayatafutie dawa ukusudi yapulize. Sasa na kivuko sawa sana, kivuko tena kinashindwa kupita kwa ajili ya magugu maji haya. Kwa hiyo tunaomba serikali isaidie, isiwe nani sana, iangalie serikali kwa ajili ya wavuvi na hichi kivuko cha Kigongo. Mimi ni mkazi wa Kigongo hapa, mimi na ndio maana tunaomba katika serikali itujalie, itusaidie hizi changamoto. Kwa hiyo magugu maji haya wayatafutie.
Kwa majina naitwa Moses Felix Kafipa. Mimi ni mwanamazingira wa eneo la Kigongo Feri. Kazi zetu ni kazi za uvuvi wa samaki. Kama ulivyoniuliza, haya magugu maji huwa yanaathiri, kwanza yana wadudu, mazingira yaliyopo samaki wapendelei kutembelea maeneo ya, huwa wanayaepuka na wenyewe. Wanaokaa mle ni samaki wale kama kamongo, mumi, kama sato, huwezi ukampatia mazingira kama yapo hayo magugu maji.
Nini kifanyike?
Yateketezwe kama itawezekana, yateketezwe kama itawezekana, yasizidi kuathiri mazingira, maana yake yana wadudu vile vile, huleta mpaka hata hii nini amiba haya ya magugu maji.
Imekuwa pia changamoto kwa vivuko.
Ndio haya yanaleta ugumu fulani, huwa yanaingia kwenye mashine za vivuko, yani kama kitu kama feri huwa yanaweza kwenda kwenye zile mashine yakaathiri vile vile, kivuko kikakwama kwa kutokana na haya.
Hii ni News Update Media.